La zilzal ni kubwa ambalo ni kubwa, dunia imetangaza na tunashuhudia. Wale ni ndugu zetu Waislamu, na kama ni hivyo, Muislamu ni wajibu wake kupupia mambo ya Waislamu, kuhuzunika wanapohuzunika Waislamu wenzie na kufurahi pale wanapofurahi Waislamu wenzie. Maukifu yetu hii ni maukifu ya huzuni, kwa sababu tumepungukiwa. Ni maukifu ya majaribio, tumejaribiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunafanya nini? Na jambo ambalo la kuonyesha uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mambo ya Allah si ya kubahatisha, ni mambo katika mipango yake, kama Sheikh wangu Sheikh Al-Walid alivyotuambia hapo katika khutba, wadhakirhum bi ayyamillah. Tunakuja kuambiwa na watu wa historia kwamba miaka 850 na ngapi iliyopita tukio kama hili lilitokea na mahala pale pale katika miji ile ya Sham pale pale mwaka 500 na kidogo Hijiria lilitokea, na walikufa wengi. Mmoja watu wa tarehe nadhani Ibn Asakira ameeleza katika kitabu chake, tumeambiwa habari hizo watu wa tarehe. Sasa baada ya miaka 800 na linatokea tukio la mfano wake lile lile kama jinsi lilivyotokea. Sasa hii ni mipango ya Allah mwenyewe, anajua kwa nini baada ya muda ule lilitokea na leo linatokea. Lengo ni sisi tufanye nini? Sisi tunajikumbusha nini, kitu gani? Tunaongeza kitu gani kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo mimi si mzungumzaji wa jambo hili, isipokuwa nimekuwa tu kama kuweka utaratibu wa awali, na nimetakiwa nifanye hivyo kwamba sisi Waislamu wa Tanzania pamoja na wenzetu huko, basi ni kitu kimoja, tuungane, tuonyeshe hisia zetu. La kwanza kabisa ni kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwaswalia salatul ghaib ambayo kisheria inathibiti katika kauli za Imamu Shafi, Hanabila, hatuna shaka na hilo. Tutaswali salatul ghaib kuwaswalia ndugu zetu ambao wamepoteza maisha huko. Lakini vile vile tutakuwa na maneno machache sana. Ndugu yangu Sheikh Ibrahim Muhammad, mwenyekiti na mkurugenzi mtendaji wa Hayat Ulama, atakuwa na neno fupi ili atuelezee kidogo neno la huzuni, neno la azaa la kuwahani ndugu zetu, na neno la kuonyesha huzuni yetu kama Waislamu katika jambo hilo, lakini taarifa pia ya kuwafahamisha ndugu zetu Waislamu wafahamu, kwa sababu tumekuwa na tabia ya kutofuatilizia matukio. Baada ya hapo tutakuwa na dua inshallah. Sheikh Ibrahim Yusuf yupo? Allah Ibrahim Yusuf ja idha kana mawjud yati au idha lam yati khalas. Lakini tutakuwa na dua ambayo inshallah itasomwa mwisho kuwaombea ndugu zetu au ambao waliofariki ndio tunawaswalia, walio hai tutawaombea Allah Subhanahu wa Ta'ala awape subira, Allah awape badala katika kile ambacho walichokipoteza katika maisha yao. Ni hayo, na atakuwa katika mida ya kiuchache sana, hautachukua muda mwingi. Lakini kubwa zaidi na kuhusieni na najihusia nafsi yangu, tuwe na ikhlas, nia zetu ziwe khalis kweli, tuwaombee ndugu zetu tukiwa na nia khalis, na tutaraji kwamba Allah inshallah atapokea dua zetu. Tuko wengi hapa, wacha Mungu wamo wengi hapa, hatujui ni ya nani itakayepokelewa. Basi ya huyo mmoja mcha Mungu mmoja aliyoko humu, basi kwa hiyo dua ya mmoja huyo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atupokelee dua letu na asamee ndugu zetu na ape faraja hao waliobakia ndugu zetu, na atujalie tufungamane na tuwe na tabia ya kukumbuka mambo hayo ya Waislamu wenzetu popote pale wanapokuwa. Sisi ni kitu kimoja. Nadhani ndugu zangu katika imani niseme machache hayo. Sasa inshallah tutakuwa na swala ya ghaibu. Nia ni ile ile tu, swala ni ile ile, isipokuwa nia tu tunaswali ghaib, tunamswalia aliyokuwa ghaibu, hayupo, hawapo, basi ni hapo tu. Lakini mambo yote mengine ya swala ni yale yale. Labda tuseme Allahumma katika dua, Allahumma ighfir lahum warhamhum, kwa sababu ni wengi basi. Lakini tutakapojaliwa ni hivyo hivyo, wala isiwe tatizo kwamba labda kuna jambo, hapana. Swala ni ile ile, utaratibu ni ule ule, na kila kitu ni vile vile, isipokuwa nia tu ziwe khalisi inshallah taala. Sasa nadhani tusimame, tupange safu zetu, tuswali swala yetu, swala ya ghaib kwa ndugu zetu.